God has given you a powerful tool to share Christ, and it is something no one can deny. What is it? It's your testimony. A testimony is your story about your encounter with Jesus. When you share your story, it gives people hope that God can do the same for them. What has Jesus done for me that no one else could do?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na mimi pia namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Lakini ninashukuru ile wiki ya damu ya Yesu.
Ndio.
Tulipotoka mahali hapa nilienda nikaendelea kutumia damu ya Yesu maeneo ya nyumbani na biashara. Nilipofika eneo la biashara nikawa nimetumia damu ya Yesu. Akatokea mtu mmoja akaja mahali pale akasema anaomba anipe oda ya kupika chakula kwenye ofisi ya mwenyekiti wa Nyamalembo. Nikamshukuru Mungu nikasema nimepata oda. Nikafanya hivyo maandalizi, nikaandaa chakula, lakini kumbe haikuwa kama ilivyo, kumbe alikuwa ni tapeli tu. Akaja akawa ananipigia simu, alikuwa ni mtu wa humu humu, kwa akanipa namba niwasiliane na mwenyekiti wa Nyamalembo. Akawa ananipa maelekezo kwamba nipike chakula cha namna gani. Nimeandaa chakula mahali pale, imefika saa 7, akaniambia umeandaa? Nikamwambia ndio. Basi tuwekee maji ya kutosha na soda. Nikafanya kama alivyonielekeza. Baadaye akasema ninaomba nikusumbue, uniwekee hela kwenye simu ili ninunue umeme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sikushtuka kwa wakati huo kwa sababu aliniambia hela ya kawaida tu, akaniambia weka 28,000. Na mimi kweli nikachukua 28,000 nikaenda nikaweka. Akaniambia hapana.
Ndio.
Alivyoona nimekuwa mwepesi kuweka, akaniambia dada, nimekuambia uweke 98,000, sijakwambia 28,000. Sikushtuka pia, na hiyo pesa sikuwepo nayo, nikawa nimeenda kukopa hiyo 70,000. Nikakopa 70,000, nikaenda pale kwa wakala. Sasa tayari wakala anataka kuweka ile pesa, moyo ukakataa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikausikia kabisa moyo unazungumza kwamba acha. Tayari ameshaweka ile namba, ananiomba namba sasa aweke tena. Lakini moyo ukakataa, nikaomba ile pesa, nikamwambia hapana, naomba hiyo pesa kwanza. Nikamrudishia mwenye nayo. Nikamwambia hii pesa yani moyo umekuwa mgumu. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia sijui kwa nini. Nikaenda nikamwambia wakala, ninaomba urudishe na hiyo pesa uliyotuma. Akajaribu kurudisha dakika 5 nyingi, tayari ilikuwa imeshatolewa. Ndipo nikawa nimeamini kwamba nilikuwa nimetapeliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu hiyo pesa nyingine, hicho kiasi kikubwa sikuweza kukituma. Mungu alinisaidia kwenye hilo. Lakini pia hata huyo mtuhumiwa alikamatwa, anafanya ushirikiano na watu wa mbali kabisa. Tumeweza kuitrack hiyo namba, inasoma Morogoro, lakini yeye ni wa huku. Kwa hiyo tulichokuja kubaini, yeye anatapeli watu wa Morogoro, afu watu wa kule wanatapeli watu wa huku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu amenipigania, sikuweza kupoteza kiasi hicho cha pesa, na hicho kiasi kimerudishwa pia.
Ongeza makofi na vigelegele. Hallelujah.
Whoa, this is my testimony. Whoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Teresia Evaristi.
Ndio.
Tarehe 1 mwezi wa 6 tulikuwa na ibada hapa ya ushirika wa damu ya Yesu.
Ndio. Ndio.
Mimi niliandika maombi kwamba Mungu anisaidie mwaka huu ninunue kiwanja.
Ukaandika mahitaji yako kwamba Mungu nisaidie ninunue kiwanja.
Ndio.
Ehe.
Nilivyotoka hapa ibadani kesho yake asubuhi nikampigia mama nikamwambia, mama mimi nataka ninunue kiwanja.
Ehe. Ehe.
Akasema umekipata?
Ndio.
Nikasema nitaulizia, una hela?
Ehe, ndio.
Akaniambia una hela? Nikasema mama nina 50,000.
Yaani unasema nataka ninunue kiwanja alafu una 50,000.
Nilikuwa na 50,000 nyumbani.
Kwa hiyo wewe una 50,000 unaenda kuulizia unataka kununua kiwanja.
Nilikuwa na 50,000 kiwanja.
Ehe.
Mama akaniambiaje?
Ndio.
Yani labda siku nyingi ulikuja nisalimie, unataka tu nichekeshe.
Yaani kwa kweli mamako akakwambia una siku nyingi hujanisalimia, labda unataka tu nichekeshe.
Ndio.
Kwa sababu anaamini 50,000 haiwezi kununua kiwanja. Ehe, na ukamjibu vipi?
Nikamwambia mama nitanunua, mimi mbona naona kama vile naenda kumiliki kiwanja.
Ah, sikiliza. Sikiliza. Yaani wewe nakufundisha lazima uanze kuona vitu. Haijalishi hauna hela ila unaona nini? Haleluya, unaona nini? Mimi kuna vitu huwa naviongea hapa Na najaribu kufanya, lazima uanze kuona. Sasa yeye anaona kiwanja ila 50,000. Anayemwambia anamwambia bwana, mimi naona kama unafanyaje, unachekesha tu. Ila anasema mimi naona nini? Kiwanja. Muulize jirani yako unaona nini? Mwingine anaona sufuria la maharage. Ah, twende. Ehe.
Mama akawa ameniambia hivyo.
Ehe.
Akaniambia je, sasa kuna mawazo mengine mwanangu nayapanga lakini bila kujifikiria.
Eh. Ehe.
Sasa 50,000 na huko utakakoenda kuulizia hicho kiwanja si atakushangaa.
Eh. Ndio.
Nikasema lakini mama nitapata.
Ehe.
Ngoja nikaulizie nione wanasema shilingi ngapi.
Ehe.
Jumanne nikamwambia mdogo wangu mimi naenda huko juu huko kama kwa kina Imelda nikatafute kiwanja.
Ndio.
Akaniuliza una hela? Nikamwambia nina 50,000.
Ehe. Hebu kwanza ile hati iko wapi? Haleluya. Ibada ya meza ya Bwana aliandika kwamba Mungu ampatie kiwanja. Amenunua kiwanja, ni binti mdogo lakini tayari amemiliki. Na wakati anapata wazo alikuwa na 50,000 na akaenda kutafuta kiwanja akiwa na shilingi 50,000. Haleluya. Unaona nini? Hati yake hii hapa. Hii hapa. Bwana pesa sana. Unaona nini? Kwa ni ushuhuda mkubwa. Bwana pesa sana. Okay? Kwa hiyo ukaulizia kiwanja, ukapata kiwanja.
Nikapata, nikamuuliza shilingi ngapi?
Ehe.
Akaniambia 600,000.
Akamwambia 600,000.
Nikamwambia mimi na 400,000.
Ehe.
Wakati huo na 50,000.
Haleluya.
Amin.
Yaani amemaliza kusalimia mama yake, amepata wazo niende sehemu fulani, ila ana 50,000. Anafika anaambiwa kiwanja kipo 600,000. Umeelewa vizuri? Yeye anamwambia aha, mimi na 400,000, lakini ana ngapi? Jifunze
Unaona sasa nilipokuwa na ile 50,000 aliponiambia 400,000. Sasa nilivyotoka huko nikaja nikamwambia mama, mama nimepata kile kiwanja nilichokuambia. Mama akasema umeokota hela? Mbona umeshang'ang'ania? Umesema una 50,000.
Niliwahi kukuambia utapata vitu nini kirahisi. Ehe.
Akaniambia umeokota hela, mbona umeshang'ang'ania kiwanja na una 50,000?
Ehe.
Au umeokota hela mwenzangu, tuambizane?
Ehe.
Nikamwambia hamna, sijaokota.
Ndio. Ehe.
Ila hicho kiwanja ameniambia 600,000, nimemwambia na 400,000, amesema atanipigia simu.
Ehe.
Nikakaa nikashinda hiyo Jumatano, Alhamisi akanipigia simu.
Eh.
Akaniambia dada, njoo mwanangu, hata kama una 100,000 wewe leta tu.
Eh. Ah, akakupiga akapiga simu.
Akanipigia akaniambia hata kama una 100,000 leta hiyo hiyo.
Lete tu. Haleluya, watakupigia simu. Hicho hicho ulichonacho utaanzia. Haleluya, hicho hicho kitakuwa na thamani. Haleluya. Una nini mkononi? Lete hiyo hela ulionayo.
Lakini Mungu ni mwema, nilipata hela.
Ehe. Ehe.
Kufikia Ijumaa nikawa nimeenda nikanunua hicho kiwanja.
Ndio.
Ni hela niliyopata ikawa 300,000, nikapeleka.
Ehe. Ehe.
Baada ya wiki moja nikapeleka tena ile 100,000. Kwa namshukuru Mungu nimemiliki kiwanja kwa design hiyo.
Ehe. Amemiliki kiwanja. Hebu ongeza makofi na vigelegele. Kirahisi tu. Wewe kwambia utapata vitu kirahisi. Nikwambia mwaka nini? Wa kicheko. Yaani kuna vitu Mungu anafanya unaanza kujiuliza hivi ni mimi? Haleluya. Kwamba hivi ni mimi, haya yanayotokea ni mimi au inakuwaje? Bwana pesa sana. Sasa umri kama huu kamiliki kiwanja. Mwambie jirani hata wewe hujachelewa. Hata wewe hujachelewa. Kwa hiyo wewe unaitwa mama mwenye kiwanja sasa hivi.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu sasa kiwanja chenyewe ni kikubwa. Yaani mtu mwenyewe akikiangalia akasemaje, we dada ni mchawi? Maana
Kiwanja ni kikubwa.
yani kwa hiki kiwanja kwa hela kabisa ambao utatoa ni kwa kawaida bila shida ni 800,000. Sasa wewe umekipataje? Mbona kikubwa?
Itabidi nifunge safari mpaka nikakione. Haleluya.
Amin.
Kwa hiyo yani mtu mwingine anawaza kwamba wewe utakuwa mchawi.
Sema umetumia nini? Yaani lakini kiwanja chote hiki. Hapana.
Sema nitapata kirahisi. Sema nitapata kirahisi. Sema nitapata kirahisi. Na wewe pokea uwezo wa kununua kiwanja.
Na kabla mwaka hujaisha uje na shuhuda hapa. Haleluya. Nilikwambia ni mwaka wa nini? Wa kicheko. Umecheka hujacheka?
Nimecheka.
Bwana amekuchekesha hujacheka?
Amenichekesha Bwana.
Amekuchekesha.
Amina.
Haleluya. Rahisi sana. Haleluya. Huyo ndio Mungu ambaye tunamuona. Haleluya. Tafika nikione na kiwanja hicho niombe pia. Karibu mama.
Whoa, this is my testimony. Whoa, this is my testimony. Oh,
Kwa majina naitwa Agripina Siliveri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ilikuwa ni mwezi wa 6 mwaka jana, nilikuwepo mahali hapa. Nakumbuka niliitwa mimi na mdogo wangu. Mchungaji akatuita. Kuna neno la kinabii lilitoka. Alisema ninaona ukanda wa nyumbani kwenu kuna kama kisima. Kwa nikaa nimetoka mimi na mdogo wangu, lakini wakati mchungaji ananiombea akasema ninamuona dada yako. Kuna yani namuona dada yako ataugua, ila mwambie akupigie. Bwana Yesu apewe sifa. Ukweli mimi dada yangu nilikuwa na muda mrefu sana nimekaa na binti yake nikiwa na nikiwa na mimba ya mtoto wangu wa 4. Alikuwa kwa sasa hivi ana miaka 4. Kwao ni muda mrefu.
Nilisema atakupigia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ehe.
Haleluya. Sasa tumekwenda baada ya ule unabii kutokea, mchungaji aliniambia nimuombee dada yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi lile jambo nililibeba nikamuombea. Tumekwenda, nafikiri ilikuwa ni mwezi jana, mwezi wa 7, mwezi wa 6. Yaani toka mwezi wa 6 mwaka jana, ili neno limekuja kutimia mwezi wa 6 mwaka huu. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Mungu, yani unabii unavotoka, hebu ubebe, usiupuuzie. Haleluya. Hebu fikiria, yani umepita ni mwaka mzima, Mungu kanyamaza kimya. Lakini hili jambo limekuja kutokea mwaka huu. Bwana Yesu apewe sifa. Kilichotokea ni nini? Mama yangu mkubwa aliugua. Yaani kama vile mtumishi alivyotamka kwamba ninaona kuna ugonjwa utainuka, ila mwambie dada yako akutafute. Akikutafuta wewe ndio pona pona yao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hili jambo liliinuka kweli, mama mkubwa aliugua sana, akaenda kupima hospitali akaambiwa ana pressure, ana kisukari. Hospitali wakamkataa. Haleluya. Wakamwambia sisi huyu mtu hatumuwezi. Ina maana ndugu, yani fedha zikashindwa. Wakaamua mrudishe wapi? Nyumbani. Sasa siku amemrudisha nyumbani, amekaa kama siku 2. Yani hapa sasa kinachosubiriwa ni nini? Taarifa za msiba. Dada yangu akawa amepitia kwa mdogo wangu akamwambia mama anaumwa. Yule dada alipata ujasiri wa kunitafuta mimi. Hakumtafuta shemeji yake tena, alimtafuta nani? Akanitafuta mimi. Mimi alivyonitafuta kweli, wakati tuna mawasiliano yanakata, ni maneno mengi waliongea, mengi tu makubwa ambayo yaliniumiza moyo. Lakini nikakumbuka lile neno ambalo mchungaji alisema usiyakumbuke yale, we muombee. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikasema sawa, mimi nikuunganishe na nani? Na mchungaji. Mchungaji akamuombea mama. Baada ya kumuombea, nakumbuka alimuombea ni siku moja. Juzi baada ya kumuombea mimi nikawa napiga simu, naendeleaje vizuri? Dada tena ananipigia simu ananiambia, sasa mdogo wangu, ehe. Nikamuuliza habari za huko nzuri, mnaendeleaje? Akaniambia ukweli kabisa mama amepona, hamna kisukari, hamna pressure, yani ni mzima kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unabii aliotoa mtumishi mwaka jana mwezi wa 6 ukawa umetimia. Haleluya.
Amen.
Lakini jambo la pili, na unabii uliotoka kwa mtumishi wa Jumapili aliyosema ninaona kuna ndugu watakutafuta. Huyo dada ananipigia simu, yani baada ya ushindi wa kwamba mama sasa amepona, napata tena simu ya kuthaminiwa kwenye familia. Naambiwa mdogo wangu ninaomba uje. Kuna mwanae sasa ambaye tulikuwa tunaishi naye anaenda kutolewa mahali. Akaniambia mdogo wangu ninaona una umuhimu mkubwa sana, ninaomba usikose. Bwana Yesu apewe sifa. Hakika mtegemeeni Mungu, Mungu anajibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Amina. Mungu awabariki.
Amina. Okay, karibu.
Whoa, this is my testimony. Whoa, Testimony. Oh, kelelele no soko. Hallelujah.
Majina yangu naitwa Hope James, ni mtoto wa mahali hapa. Napenda kumshukuru Mungu. Nakumbuka ni Lecho, sijui ni mwaka huu, Lecho alishuhudia hapa kwamba anamshukuru Mungu ameweza kutolewa mahali. Kwa kweli na mimi lile neno nililibeba, nikalitolea na sadaka.
Wacha.
Na katika maombi yangu nilikuwa naandika kwenye meza ya Bwana, nilikuwa sijawahi kuliandika, maana nilikuwa nikiandika maombi nikiweka mezani, mume wangu anakuja anaangalia. Sasa nilikuwa sijawahi kuliandika, ila nilikuwa nalibeba moyoni.
Ndio.
Lecho alivyokuja kushuhudia, yani nikalibeba na mimi nikalitolea hadi na sadaka.
Ndio.
Kiukweli sio kwamba yani nilitolewa nusu, ile nusu ikabaki.
Ndio.
Na hicho kitendo kilikuwa kinaniasiri kwamba nikitaka kwenda nyumbani wakati wa kurudi wanang'ang'ania watoto kikwetu. Kurudi na watoto inakuwa ngumu kwa sababu mahali haijamalizika.
Haijamalizika.
Kiukweli namshukuru Mungu, mwezi ulioisha nilienda nyumbani kwenye harusi.
Ndio.
Na nilipofika nyumbani kwenye harusi nilikuta nyumbani wanafanya booking ya Air Tanzania kwamba wanaenda kupiga picha Rwanda. Na jina langu hawakuliweka kwa sababu sijamalizia, sijatolewa mahali, sijamaliziwa mahali.
Hujatolewa mahali. Hujamaliziwa mahali. Utamaduni wa kwenu mgumu.
Kiukweli niliumia. Mama kaniambia, mwanangu usife moyo.
Ndio, ndio.
Niliona bagive sha na kipunga cha hela.
Kwa hiyo akatoa hela iliyobaki.
Akatoa hela yote milioni 4 zilizokuwa zimebaki.
Kwa hiyo hapo wewe ni mtu ambaye umelipiwa kabisa mahali yote kabisa.
Zote kabisa, nikamaliza na sherehe nyumbani, wakanifanyia sherehe na harusi, na mimi nikaweka kwenye msafara, na mimi nikapanda Air Tanzania nikaenda.
Ongeza makofi tena.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Sasa hivi mtanichukia. Lazima mfunge ndoa. Mahali zimeshatolewa. Sasa kwani kinabaki nini? Haleluya. Ongeza makofi tena. Haleluya. Kama hujatolewa mahali, pokea hiyo.
Whoa, this is my testimony. Whoa, this is my testimony. Oh, kelelele no soko. Hallelujah.
Ndio.
Mimi bana, Jumapili ya wiki iliyopita
Ndio.
pale nyumbani kwangu, ilikuwa ni asubuhi, nimo napangusa pangusa viatu, mara ghafla nageuka nyuma hivi, naona mzinga unakuja huo, unakuja umenilenga na unang'ang'ania kwenda ndani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikasema nini hichi?
Ndio.
Familia yangu ilikuwa ndani. Nikasema hichi sasa ni kizuizi kinataka kunizuia nisiende ibadani leo.
Ndio.
Lakini nikasema hapana, maarifa ninayo.
Ndio.
Nikaingia ndani, nikamwambia mke wangu, bana kuna mashambulizi huko nje. Kuna nini?
Ndio.
Kuna mzinga wa nyuki huko pale nje. Kuchungulia hivi, akafunga mlango. Nikasema nitakufanya nini hapo? Na muda wa ibada umeshaisha.
Ndio.
Mke wangu akaniambia chukua simu mpigie mchungaji. Nikasema hapana, mchungaji sasa hivi muda umeshaisha. Tayari sasa hivi yuko kwenye maombi. Ilikuwa ni saa 3 hiyo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilichokifanya nikamwambia tuingie kwenye mapambano tuombe. Akasema hapana. Akabaa mule ndani, akashindwa hata kuomba.
Ndio.
Nikasema okay, sio shida, mimi maarifa ninayo. Nikaingia kupambana sasa, mwanaume kichwa cha familia.
Ndio.
Nikaingia ndani kupambana. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Kwanza kabla ya hapo nikasema nina damu ya Yesu.
Ndio.
Nikapitisha pale dirishani, nikamwaga damu ya Yesu.
Ndio.
Nikasema okay, naingia kwenye mapambano. Nikaanza kuomba, nikaomba, nikaomba. Kama nusu saa hivi.
Ndio.
Nachungulia hivi nje, zile nyuki hazipo.
Ongeza makofi tena.
Bwana asifiwe.
Baada ya kumwaga damu ya Yesu, nyuki zikaondoka.
Nyuki zikaisha zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanaume nikaingia nje, nikavaa kiatu changu.
Ukaingia nje tena?
Nikatoka ndani, nikaingia nje, nikavaa kiatu changu nikaondoka.
Sawa sawa. Ongeza makofi tena.
Mungu awabariki sana.
Amen. Karibu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mimi nimekaa pale nyuma nikasema hapana, ngoja na mimi nikamshuhudie.
Whoa, this is my testimony. Whoa, this is my testimony. Oh, kelelele no soko. Hallelujah.
Nimekaa pale nyuma nikasema hapana, ngoja na mimi nikamshuhudie Mungu.
Ehe.
Ilikuwa ni siku ya Jumatano.
Ndio.
Siku ya Jumatano nilikuwa pale kwenye biashara yangu.
Ndio.
Ikafika ni mida ya jioni, nikatembelewa na mama mchungaji.
Ehe. Ndio.
Akaja mahali pale tukapiga story, baadaye akasema anataka kuondoka.
Ndio.
Nikasikia moyo wangu unaniambia hivi kuna hela nimpe.
Ehe.
Sasa nikawa ninasemaje? Yaani nimeuza kahela yako hapo tena nitoe.
Ndio.
Nikasema yani nikitoa nabakiwa na hela kidogo sana.
Ehe.
Lakini nasikia yes sana niagaga, naomba tuongeonge.
Ehe. Yaani kumbe ndani moyo unakuambia toa.
Toa.
Ehe.
Alafu mwingine anasema umeuza kidogo acha.
Ehe.
Basi alivyoinuka na niaga, nimwambia mama subiri. Ule moyo wa kunishawishi nisitoe ukatoka.
Ndio.
Nikachukua nikampa.
Ehe.
Kwa kweli aliomba maombi ya nguvu sana.
Ndio.
Yaani aliomba maombi kiasi cha kwamba nikasikia hadi mimi moyo wangu umefunguka. Sio kwamba nimetoa bure.
Ndio.
Kuna kitu kimefanyika.
Ndio.
Akatoka. Yaani alitoka bado pale mahali pale palikuwa pana uwepo wa Mungu.
Ndio.
Basi akasema tena, akaongea na kwamba kuna mahali, kuna siku nyingine tena alikuja akaniombea pale.
Ehe.
Alivyoomba niliuza sana.
Ndio.
Akatamka kwamba namna aliuza kipindi kile iwe ni maradufu ya kipindi hichi.
Ndio.
Ya siku ya leo.
Ndio.
Basi alivyoondoka mimi nikatoka pale nje nikakaa.
Ehe.
Yaani imefika saa 2. Hamna mteja aliyekuja.
Mm.
Nikawa nawaza sasa nataka nifunge.
Ndio.
Nikaingia mle ndani nakaa. Sijui hata wateja walitokea wapi.
Ndio.
Yaani walikuwa wanakuja wateja wenye hela nyingi nyingi tu.
Ndio.
Yaani niliuza sana.
Sana.
Yaani niliuza sana. Mpaka nakumbuka nikafika nyumbani nikamwambia wifi.
Ndio.
Umeona yaani mimi nilikuwa na hii. Ona nilivyouza.
Hebu ongeza makofi na vigelegele.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani mimi ninachowashauri tu.
Ndio.
Tutegemeze nyumba ya mtumishi. Tena ukitegemeza, tegemeza sio kwamba unatarajia kitu. Ona kama unafanya afu Mungu akufanyie. Haleluya.
Amen.
Yaani usifanye kwa kinyongo, fanya kwa moyo. Hata kama kuna roho ya upinzani itakutokea, hebu ishinde hiyo roho, fanya moyo unavyotaka wewe ufanye, na utamuona Mungu sana. Haleluya.
Amen.
Amina.
Ongeza makofi tena.
Whoa,